Wito kwa watumishi wote kuzingatia nidhamu ya kazi na kutekeleza majukumu yao kwa juhudi, huku wakizingatia weledi kufanikisha malengo ya kuwatumikia wananchi kwa kutoa huduma ambazo zina ubora. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Palamagamba Kabudi wakati akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Ripoti ya mwandishi wetu Betha Mwambela ina maelezo kwa kina.
Kikao cha 12 mkutano wa 7 bunge la 11 kinampa nafasi waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria nchini Profesa Palamagamba Kabudi kuwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018.
Wizara imeendelea kusimamia watumishi wake ili kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Wizara imechukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi waliokiuka maadili ya kazi, kwa baadhi yao kupewa onyo, kushushwa vyeo na wengine kufukuzwa kazi. Aidha, wizara iliajiri kuthibitisha kazini na kupandisha vyeo kwa watumishi wote waliostahili. Natoa wito kwa watumishi wote kuzingatia nidhamu ya kazi na kutekeleza majukumu yao kwa juhudi, maarifa na weledi ili kufanikisha malengo ya wizara ya kuwatumikia wananchi kwa kutoa huduma zilizo bora.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria Mohamed Omar Mchengerwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti Subira Hamisi Mgalu wakapata nafasi ya kuwasilisha ripoti zao.
Ili kukabiliana na changamoto za ukosefu wa fedha za ndani za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, uko umuhimu kwa kila taasisi ya serikali kubuni vyanzo vya mapato vitakavyosaidia kuongeza fedha za ndani ili kuepuka utegemezi wa fedha za nje.
Mahakama imefanikiwa kuanzisha divisheni maalum ya Mahakama Kuu inayoshughulikia makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.
Nikapata nafasi ya kupita katika mitaa mbalimbali ya mji wa Dodoma ili kuweza kujua maoni ya wananchi wanazungumziaje baada ya waziri mwenye dhamana ya sheria na katiba kuwasilisha bungeni bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2017-2018.
Hata kama anakosa, kama ni kiongozi akikamatwa akienda kule na mahakama, wewe kuchunguza ilikuwa ni kosa kweli, ulikuwa unashuhudia ni haki yake, upo sahihi, mnataka kummpeleka kweli mahakamani kweli.
Hiyo mahakama ya mafisadi kwanza tunaona kama imechelewa, na mimi nilichokiona, nimepitia kidogo ile sheria, waliweka kiwango kikubwa mno, wangeshusha, kwa sababu kiwango walichoweka kwamba mpaka ufikie hicho kiwango ndio uweze kushtakiwa kwenye mahakama ya mafisadi ni kikubwa. Washushe huko chini ili waweze kupata watu wengi wa kushtakiwa.
Tena hasa kwenye swala la mahakama ya mafisadi, ningependelea hao watu waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani ili mali za serikali zirudi kwenye mikono ya serikali.
Hata hivyo, serikali imeendelea kuboresha utoaji wa huduma za mahakama kwa kuongeza idadi ya watumishi wa mahakama wenye weledi na sifa stahiki, na kwa mwaka wa fedha 2017-2018 Wizara ya Katiba na Sheria imeliomba Bunge liidhinishe zaidi ya shilingi bilioni 116 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Na asante sana Betha Mwambela kwa ripoti hiyo.